Naamini utatoka hapa ukiwa mtu mwenye furaha kubwa, kwa sababu tunakwenda kudiskasi kitu ambacho kimekuwa kikisumbua watu wengi, kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya watu wengi ya formula ya kutengeneza juice kulingana na vitu ambavyo tunavipata katika bustani zetu. Kwa hiyo tutajifunza kuhusiana na ishu ya udongo, lakini pia mwisho wa somo hili, nikikaribia na mwisho wa somo hili nitakuelekeza formula ambayo inaweza kukusaidia kutengeneza juice hapo nyumbani kwako kupitia mboga mboga ambazo umekuwa ukifanya katika bustani yako. Kwa hiyo nikukaribishe sana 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 katika kipindi chetu. Karibu sana, hongera sana kwa kuendelea kufuatilia, na ninaamini kabisa ukikaa mpaka mwisho basi utakwenda kuenjoy mambo mengi ambayo nimekuandalia leo. Somo la kwanza tutajifunza issue ya udongo. Hilo ndio somo ambalo tutasoma, lakini bonus nitakayokupatia leo, leo tutatengeneza juice ya sukuma wiki. Leo tutatengeneza juice ya sukuma wiki, pineapple. Pineapple ni nini jamani? Nanasi pamoja na tangawizi. Ni moja kati ya juisi ambayo kwanza ni tamu, lakini pia tutaangalia yaani sijui nikwambiaje somo la leo. Hakikisha umekaa sehemu ambayo pana network, hakikisha umeattend mpaka mwisho, hakikisha unapata na bonus ya juisi ambayo nakwenda kukupatia leo katika live yetu hii. Of course nimechelewa, nikaa nafikiria ningeweza kuandaa juisi alafu niwalingishie. Haina shida. Najua next time nitawalingishia. Haya jamani, shout out kwa wote ambao mnaendelea ku show up Profitable Garden. Ninaamini mnaendelea kualika marafiki, majirani waendelee kutufuatilia, na sisi tunafurahia kama elimu yetu inaweza kuwafikia watu wengi zaidi. Ndoto yangu ni kusaidia kaya milioni 1 kuwa na bustani nyumbani. Kaya milioni 1 kuwa na bustani nyumbani. Tafurahi sana at least kila part, sehemu kubwa ya Tanzania watu wakiwa na bustani zao. Karibu sana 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 sana. Nisiwe na mambo mengi kwa sababu nina kipindi kirefu kidogo na nina mambo mazuri ya kushare na wewe, na sipendi masomo yetu yakawa na story nyingi. Twende moja kwa moja kwenye darasani. Okay. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, nafikiri utakuwa unafahamu kabisa upo katika darasa ambalo linazungumzia issue ya jinsi ya kuanzisha bustani katika eneo dogo. Mgeni ambaye leo ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia, tunashukuru sana, karibu sana tena na tena. Endelea kuja hapa, kifanye kikawa ni kijiwe chako cha kuja kujifunza, cha kuja kupata mawili matatu kuhusiana na bustani. Na appreciate na naheshimu sana muda wako, na ninaamini kabisa Mungu atakusaidia na utapata jambo fulani ambalo litakusaidia. Karibu sana. Comment hapo chini kama unapata enjoy, unajifunza jambo gani, then baadaye nitakuja nitapitia comment zenu tuweze kuengage. Lakini natamani tuende kwenye kipindi moja kwa moja, tusiwe na mambo mengi ili kipindi kiende straight. Okay, leo tutajifunza jinsi ya kutambua udongo nyumbani kwako bila kutumia vifaa vya gharama. Ni moja kati ya somo muhimu na ni moja kati ya somo ambalo natamani kila mmoja alifahamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Unapotaka kuanzisha bustani, jambo la kwanza lazima ufahamu udongo wako unafaa au haufai. Na unajuaje kama unafaa? Unajuaje kama haufai? Lazima uwe na ufahamu kuhusu udongo. Lazima uwe na ufahamu kuhusu udongo. Sasa basi, leo hii nataka tujifunze jambo moja ambalo ni muhimu sana. Ufahamu udongo nilionao nyumbani kwangu ni udongo wa aina gani. Kwenye udongo kuna mambo makubwa matatu. Kwenye udongo kuna mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa aina ya udongo. Aina ya udongo ndio tunazungumzia issue ya texture. Issue ya texture. Tutazungumzia leo kuhusiana na issue ya aina ya udongo. Jambo la pili kwenye udongo tunaita kuna kitu kinaitwa hali ya udongo. Wataalamu wamesema kama udongo, kuna udongo ambao unaitwa acidic, kuna udongo ambao ni neutral na kuna udongo ambao ni alkaline. Umenipata vizuri? Haya. Lakini jambo la tatu ni nihitaji sasa hapa, kwa Kwa sababu nataka utofautishe nitumie lugha gani. Naomba nitumie, nimesema kuna aina ya udongo, kuna makundi ya udongo na kuna tabia ya udongo. Ili uwe master kwenye udongo, unabidi umaster vitu vitatu. Cha kwanza ujue aina ya udongo, makundi ya udongo na hali ya udongo. Sasa aina ya udongo na makundi ya udongo panachanganya kidogo, nitumie msamiati gani unielewe, lakini naomba unielewe hivi. Kwa mfano, wewe sasa hivi unataka kujua hivi udongo wangu ni wa namna gani? Yaani udongo wangu una sifa gani? Kuna aina ya udongo kwa maana ya texture, kwa maana ya kwamba hivi huu udongo umeundwaje undwaje. Ndio pale ambapo tunasema kwamba udongo wangu ni kichanga, udongo wangu ni tifutifu, udongo wangu ni mfinyanzi. Ndicho ambacho tutakiangalia katika somo la leo. Sawa? Sasa hiyo sijui utaita ni kundi la udongo au utaita aina ya udongo. Sasa angalia utatumia nini gani. Sikufundishi ukafanya mtihani ufaulu, sawa? Na kufundisha uwe na bustani ili upate mboga fresh, uache kula mboga mbovu. Kwa hiyo najaribu kutafuta lugha ambayo nitakueleza unielewe kwa urahisi. Haya. Lakini pia udongo unagawanya katika kwamba udongo ni una ubora kiasi gani. Sasa ndio tutaita ni aina ya udongo au kundi ya udongo. Sasa wewe ndio utaamua kutumia lugha gani. Hapa tunazungumzia kwamba udongo wangu una uwezo kiasi gani cha kuotesha mmea. Ndio pale ambapo tunasema kuna aina ya udongo unaitwa udongo hai, kuna udongo unaitwa udongo dhaifu, na kuna udongo unaitwa udongo mfu. Unajuaje? Haya, anza kufikiri katika akili yako sasa hivi kama umekuwa na bustani nyumbani kwako, kwa maana ya kwamba hivi nimewahi kuotesha mmea? Ndio. Hivi nilivyootesha mmea nini kilitokea? Okay. Udongo mfu ni udongo ambao unaotesha mmea hauoti. Hauoti kabisa. Kama ni kesi ya udongo na sio mbolea na sio mbegu. Mbolea haisababishi mmea ukaota. Udongo ndio unasababisha mmea ukaota au mbegu. Kwa kama sio kesi ya mbegu, basi ni kesi ya udongo, kwamba udongo wako kama hauoteshi vitu, basi tunaita udongo mfu. Haya, udongo dhaifu ni upi? Ni ule ambao unaotesha kitu kinaota, ukishachuma mara moja kimeanza kunyauka. Ukichuma mara mbili hakifai tena. Yaani maanake ni udongo ambao unadumu kwa muda mfupi. Huo tunaita udongo dhaifu. Udongo hai ndio ambao tunatamani na ndio ndoto ya kila mmoja mwenye bustani. Udongo hai ni udongo ambao unaotesha kitu kinaota, kinachumwa zaidi ya mara moja. Mimi nakumbuka tulikuwa na kwenye bustani yangu ya iliyopita, kwenye kitu tunaita bag gardening, bustani ya kutumia gunia maalum. Tulikuwa na bustani na mboga ambayo ni spinach, tulichuma miezi 9. Yaani mboga ambayo inachumwa tu miezi 9. Si umeelewa? Unajua spinach inachumwa ndani ya miezi 3, 4, 5, 6, lakini inategemea na ubora wa udongo. Sasa sisi tulichuma mboga miezi 9. Can you imagine? Ile inategemea na quality ya udongo. Mpaka hapo nafikiri utakuwa umepata picha ya udongo. Kitu kingine sasa ndio hali ya udongo. Hali ya udongo maana yake ni kwamba udongo wako ni neutral, udongo wako ni acidic au udongo wako ni alkaline. Umenielewa? Sasa hiyo sio discussion ya leo, lakini tutaweza kuangalia katika vipindi vijavyo, japo tuliwahi kudiscuss pia huko nyuma. Msije tutarudia kwa sababu watu wanaingia kila siku. Sasa basi, leo nataka tudiscuss kuhusiana na issue ya udongo kwa issue ya texture, muundo. Ndio pale utasikia udongo wangu ni mfinyanzi, udongo wangu ni tifutifu, udongo wangu ni kichanga na vitu kama hivyo. Sasa basi, kwa nini tuzungumzie kuhusu aina ya udongo, yani katika mfumo wa tuna udongo gani nyumbani kwetu? Kwa nini tuzungumzie kuhusu hilo? Jambo la kwanza, inasaidia kuchagua mbolea inayofaa. Sometimes unahitaji kutumia mbolea ili kuboresha udongo wako, lazima ujue kwanza udongo wako ni wa aina gani. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, Unajua ni mimea gani inastawi vizuri. Yaani utajua sasa, okay, mimea gani itastawi kulingana na aina ya udongo ulionao. Usipojua aina ya udongo ulionao, maana sasa mimea itastawi vipi sasa? Utajua mimea gani ioteshe? Kwa sababu kuna mimea ambayo inapendelea zaidi udongo wa kichanga, inapendelea zaidi mfinyanzi, inapendelea zaidi labda tifutifu. Kwa hiyo utafahamu kwamba ni aina gani ya mimea itafaa. Kwa nini tuangalie kuhusu udongo? Kitu kingine, inapunguza hasara ya kupanda vitu visivyofaa. Kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba kama haujui aina ya udongo ulionao, nini kinatokea? Utaotesha vitu visivyofaa. Na ukiotesha vitu visivyofaa, maana unapata hasara. Hakuna kitu ambacho mimi namuonea huruma mtu amepambana, amehangaika, alafu anakuja anapata hasara kwenye kitu ambacho labda angeamua kutafuta information angeweza kuokoa ile hasara. Sasa hicho kitu kinakuwa hakiko sawa. Sasa kuna aina tatu za udongo, na leo nimekuambia nitakufundisha jinsi ya kujua udongo ulionao nyumbani, na naomba mkafanye. Naomba baada ya kusoma hili ukatest udongo wako nyumbani ni udongo wa namna gani, na unipe feedback. Unipe feedback kabisa. Hebu andika hii namba yangu ya WhatsApp alafu utanipa feedback. Mwalimu, nimetesti aina ya udongo wangu, nimegundua ni huu, na nitakupa mwongozo ufanye nini sasa kwa ajili ya hatua zingine. Andika hii namba kama hauna namba yetu ya WhatsApp: 0766 38 79 14, 0766 38 79 14. Andika hiyo namba itakusaidia. Haya, sasa tuna udongo aina tatu. Tuna udongo aina tatu. Aina ya kwanza ya udongo tunaita udongo wa kichanga. Kitaalamu anaita sijui ni kitaalamu au ni lugha ya Kiingereza. Hivi ni Kiingereza tunaita kitaalamu jamani? Ah, hapana, sio kitaalamu. Kwa lugha ya Kiingereza unaita sand soil. Sand soil. Huu udongo ni udongo wa kichanga. Haya, aina ya pili ya udongo tunaita mfinyanzi. Wengine wanaita clay soil. Unaitwa nini? Mfinyanzi. Unaitwa nini? Mfinyanzi. Clay soil. Tutaangalia sifa zake na utajua. Lakini aina ya tatu ya udongo unaitwa loamy soil. Unaitwa tifutifu. Kwa nimesema kuna aina tatu za udongo kwa mtindo wa texture. Aina ya kwanza tunaita udongo kichanga au unaitwa sand soil. Aina ya pili unaitwa clay soil au unaita mfinyanzi, na aina ya tatu unaitwa tifutifu au unaitwa loamy soil. Nafikiri sasa hapo umeshanielewa. Haya, sasa basi tuangalie sifa ya kila udongo na aina gani ya mazao yanaweza kufaa. Tukianza na udongo wa kichanga, tunasema sifa kubwa ya udongo wa kichanga ni kupitisha maji kwa haraka. Ni kupitisha maji kwa haraka. Yaani ukimwagia tu maji unashangaa shwa, yamepita. Hiyo ndio sifa kubwa ya udongo wa kichanga. Lakini sifa ya pili, haushikani. Ni udongo usioshikana. Alafu sifa ya tatu ni mwepesi. Kwa hiyo utaangalia wewe mwenyewe kulingana na jaribio ambalo nitakwenda kukuelekeza, utajua je, udongo wangu ni kichanga, udongo wangu ni vipi. Haya, jambo la pili, udongo wa mfinyanzi tunaita ni jambo la pili, aina ya pili ya udongo unaitwa mfinyanzi. Sifa ya mfinyanzi kwanza ni mzito, unashikamana sana. Sifa ya pili ya kwanza ni mzito, unashikamana sana, lakini pia ukiweka maji yanadumu kwa muda mrefu. Maji yanakaa kwa muda mrefu. Hiyo ndio sifa ya mfinyanzi. Kwa hiyo ukiona udongo wako pale nyumbani unakaa na maji muda mrefu, manake ni kwamba kuna udongo wako ni mfinyanzi. Haya, aina ya tatu ya udongo ndio utifutifu au unaita loamy soil. Huu ni udongo ambao ni mchanganyiko wa kichanga na mfinyanzi. Tunasema ni udongo ambao ni mchanganyiko wa kichanga na mfinyanzi, na huu ni udongo ambao ndio bora kwa kilimo. Naweza nikasema moja kati ya jambo ambalo unatakiwa kufahamu, kwa mfano kama hizi bustani zetu tunataka tupate udongo tifutifu kwa kiasi kikubwa. Haya, so hizo ndio jinsi hayo ndio makundi matatu ya udongo, na imani umenielewa. Comment hapo chini kama umenipata, kama umenipata vizuri katika hizo aina tatu za udongo, nitafurahi kusikia. Sasa tunakimbizana na muda ili tuende kwenye bonus, kwa sababu tukimaliza kabla ya muda manake bonus mtaikosa. Haya, ya tusipoweza kukimbizana na muda. Kama una jambo lolote na swali lolote, comment hapo chini nitakujibu. Okay, sasa unatambuaje udongo ulionao nyumbani kwako? Kuna majaribio mawili ambayo natamani ukayafanyie kazi mara baada ya somo hili. Jaribio la kwanza tunaita jaribio la mkono. Jaribio la kwanza ni jaribio la mkono. Hili jaribio unahitaji kuwa na vitu viwili tu. Jambo la kwanza unahitaji kuwa na udongo, na jambo la pili unahitaji kuwa na maji. Jambo la kwanza ni kuwa na udongo, jambo la pili ni kuwa na maji. Unafanyaje? Hatua ya kwanza, chukua sampuli ya udongo wako kutoka kwenye bustani yako au nyumbani kwako au sehemu unayotaka kwenda kununua udongo. Sometimes kuna mahali unaenda kununua udongo, unataka uende ukaanzishe bustani. Sasa unahitaji kutest kwanza ule udongo uko sawa, udongo uko vizuri. Haya.
Sasa utachukua udongo. Jambo la pili, utaweka maji kidogo na utengeneza, unaweka kama tope fulani hivi au donge. Unaweka donge. Kinachofanyika baada ya hapo, unachukua ule udongo, unaufanyaje? Unausukuma. Unachukua ule udongo unausukuma. Sasa angalia kinachokuja kutokea. Haya ndio matokeo utakayoyapata. Nimesema hivi, chukua udongo kama unatoka bustanini kwako, ni sehemu unataka kununua, then changanya na maji kidogo, tengeneza hiyo donge. Haya, ukishatengeneza likiwa donge, tutakachofanya ni kama tutautengeneza kwa design hii. Tutaupekecha. Tujalie kwamba huu ndio ulikuwa udongo, then tutautengeneza hivi. Nafikiri umeshanielewa vizuri. Sasa haya ndio matokeo ambayo unaweza ukayapata. Ukifanikiwa kutengeneza mshale mrefu na ni laini, yani unatengeneza unasukuma hivi, afu ule mshale unaendelea unaendelea unaendelea, unakuwa mrefu afu laini, haukatiki. Huo udongo ni mfinyanzi. Huo udongo ni nini? Mfinyanzi. Haya, ukiwa unavunjika haraka, yani unajaribu kutengeneza lakini unaona mbona kama hautengenezeki alafu unavunjika vunjika, huo ni kichanga. Huo ni kichanga. Lakini ukifanikiwa kuutengeneza ule udongo kwa kufanya hivi, ukawa unaona mshale unajaribu kutengeneza kama mshale, lakini ule mshale hauwi mrefu. Yaani mshale unajaribu kutengenezeka mshale lakini hauwi mrefu, huo ni tifutifu. Hiyo ni jaribio la kwanza, jinsi ambavyo unaweza kujua udongo wa nyumbani kwako. Narudia kwa haraka haraka. Chukua maji, tengeneza donge ili ujue udongo wako ni aina gani. Chukua maji, tengeneza donge. Ukishatengeneza donge, bana na mikono yako miwili, tengeneza donge. Baada ya hapo litengeneze katika mfumo ambao litatengeneza kitu kama mshale. Haya, ukibaini kwamba mshale unaendelea kuwa mrefu afu ni laini, unanesa nesa, haukatiki, ujue udongo ni mfinyanzi. Ukibaini kwamba mshale hautengenezeki, huo ni kichanga. Yaani mshale hautengenezeki, huo ni kichanga. Lakini ukiona mshale unatengenezeka na unakuwa mfupi na unakatika, huo ni tifu tifu. My friend, twende kwenye jaribio la pili. Jaribio la pili tunaita jar test au tunasema jaribio la chupa. Tafuta chupa ya glass, chupa ambayo itakuwa transparent. Sometimes pia unaweza kuchukua hata kopo. Unaweza kuchukua kopo, hata kama ukachukua kopo kama hili. Haya, hii ni transparent, utachukua kopo. Then utakachokifanya, nimesema utatafuta chupa ya plastiki au unaweza ukatafuta glass. Lakini cha pili utatafuta udongo na maji. Alafu cha tatu utafuta sabuni ya maji. Sawa sawa? Naomba nirudie. Vitu gani ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili uweze kutest kwa kutumia tunasema jar test au tunasema kwa kutumia glass. Chupa ya plastiki unaweza kuchukua kama hii ya maji, iwe transparent, au unaweza kuchukua glass. Tafuta udongo wako kama ni wa bustanini au sehemu unataka kununua, alafu pia tafuta maji, alafu sabuni ya maji. Tuanze kwenye hatua. Hatua ya kwanza, weka udongo kwenye chupa hadi nusu. Weka udongo wako kwenye chupa mpaka nusu, labda mpaka hapa hivi. Sawa sawa? Unaweka udongo wako mpaka nusu hapa. Haya, ongeza maji mpaka karibia na kujaa, mpaka kama robo tatu hapo. Jaza maji mpaka hapo. Kisha baada ya hapo ongeza tone moja la sabuni. Ongeza tone moja kama la sabuni au kakijiko fulani hivi utaweka hapo. Baada ya hapo funga. Ukishafunga tikisha. Paka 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 paka. Then ukishatikisa peleka sehemu ambayo imetulia masaa 12 mpaka 24. Then tutakuja kuona matokeo. Matokeo ambayo tutakuja kuona ni yafuatayo. Haya. Tabaka litakalokuwa chini ni mchanga. Tabaka litakalokuwa chini ni mchanga. Tabaka litakalokuwa katikati ni tifutifu. Na tabaka litakalokuwa juu ni mfinyanzi. Naomba nirudie. Naomba nirudie. Tukishakuja baada ya masaa 12 mpaka 24, tabaka litakalokuwa chini ni kichanga. Tabaka litakalokuwa katikati ni tifutifu. Tabaka litakalokuwa juu ni mfinyanzi. Haya. Then tunataka tujue sasa udongo wetu ni tifutifu, kichanga au mfinyanzi. Mchanga ukiwa mwingi, huo udongo ni mchanga. Yaani tabaka la chini likiwa kubwa sana, huo udongo ni kichanga. Tabaka la juu ambao ni mfinyanzi ukiwa mwingi, huo udongo ni nini? Ni mfinyanzi. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tabaka litakaloonekana lina udongo mwingi ndilo aina ya udongo. Ukiona tabaka la mchanga na tabaka la mfinyanzi liko a half, yani sawa sawa, huo udongo ni tifu tifu.
Ninaamini umeenjoy kipindi na naamini unaenda kufanyia kazi. Nenda kajaribu jaribio mojawapo. Haya majaribio yote ni mepesi, yanafaa, hayakuhitaji pesa yoyote wewe kuweza kuyafanyia kazi. Jambo la msingi, nitafurahi sana kama utashare na mimi, utacomment hapo umefikia wapi, lakini pia nitafurahi sana kuona umefanyia kazi jaribio letu. Let's go to the bonus. Are you ready for bonus? Are you ready for bonus ya juice? Hey, my friend, nione comment zenu basi kama mko ready kwa bonus ya juice au leo niwache. Haya, mimi nawamalizia malizia kipindi changu hapa, na nikipata mtu mmoja wawili mkisema niwape bonus ya juice nitawapatia. Nisipopata nitamaliza kipindi kwa design hiyo, maana hata muda wenyewe naona umeshakimbia. Haya, swali huyu amesema ukishaweka udongo na maji ya sabuni unatikisa. Yes, ukishaweka udongo, nimesema hivi, udongo unaujaza mpaka nusu, maji unajaza mpaka robo tatu, unaweka sabuni, unatikisa pa, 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 pa. Then unatafuta masaa yako 12 mpaka 24 unaweka pale. Ukiweka pale, ukija kucheck unakuja matokeo. Chini mchanga, kati tifutifu, juu mfinyanzi, imeisha. Utakao kuwa mwingi ndio aina ya udongo. Mchanga ukiwa mwingi kuliko yote, mchanga. Mfinyanzi ukiwa mwingi, mfinyanzi. Ikiwa half half, tifutifu. Kwisha. Haya, huyu anasema tupo tayari. Safi sana, kama uko tayari, let's go to the juice. Haya. Leo tunatengeneza juice ya sukuma wiki, pineapple pamoja na tangawizi. Leo tunatengeneza juice ya sukuma wiki, pineapple pamoja na tangawizi. Haya. Kwanza, faida ya juisi hii ni nini? Faida namba moja, ziko faida nne. Faida namba moja, inasaidia kusafisha mwili. Faida hii hii juisi ambayo tunatengeneza leo inasaidia kusafisha mwili au inaita detox. Sukuma wiki, kwa nini inafanya detox? Wanasema sukuma wiki ina chlorophyll, inasaidia kuondoa sumu mwilini. Namba mbili, kitu kingine, tangawizi inaamsha ini na inasaidia usagaji wa mafuta. Tangawizi inaamsha ini na inasaidia usagaji wa mafuta. Faida ya pili ya juisi ambayo leo tunaitengeneza, inapunguza uvimbe na maumivu ya viungo. Inapunguza uvimbe na maumivu ya viungo. Kwa mfano, unakuta mtu yule amesafiri sana, anafanya mazoezi, sometimes ana maumivu ya viungo. Hii ni juisi moja nzuri sana. Umechoka ofisini, umekuja zako na mambo yako ya ajabu ajabu huko, umepata zako kamuda pale unaangalia taarifa ya habari au unasoma kitabu, ukishushia juisi, nataka nikwambie kwamba hii itakusaidia sana kwa sababu hivyo. Kwa sababu wanasema tangawizi ina anti-inflammatory, inatuliza mwili. Tangawizi ina kitu kinaitwa anti-inflammatory, inatuliza nini? Mwili. Lakini faida ya tatu, juisi ambayo tunatengeneza leo ya sukuma wiki, pineapple pamoja na tangawizi, inaboresha mmeng'enyo wa chakula. Kwa sababu anasema nanasi lina kitu kinaitwa bromelain enzyme inayovunja vunja chakula kwa haraka. Mambo mengine ya kitaalamu rafiki yangu. Wewe kama ni dokta huko hapa na unanisikia nikitaja vibaya usinikosoe. Mimi ni engineer. Ninajaribu tu kutafutia vitu ambavyo vitakusaidia kuenjoy kuwa na garden, okay? Namba 4, hii juisi inaongeza kinga ya mwili. Kwa nini inaongeza kinga ya mwili? Wanasema nanasi na sukuma wiki zina vitamini C kwa wingi. Nanasi na sukuma wiki zina vitamini C kwa wingi. Kama nakumbuka msimu wa corona, tulipaswa kutumia sana machungwa, tulipaswa kutumia sana vitu vya vitamini C ili tuweze kuongeza kinga ya mwili. Nafikiri nakumbuka sana msimu ule. So ndio hivyo. Kwa hiyo maana yake wanasema kwamba hizi vitamini C kwa wingi ni muhimu sana kwa ajili ya kinga. Ni muhimu sana kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kinga. Haya, oh, kumbe kuna faida nyingine namba 5 rafiki yangu. Wanasema faida namba 5 inasaidia kupunguza uzito. Ha, jamani wale vibonge. Inasaidia kupunguza uzito, haina sukari iliyoongezwa na inaondoa sumu na mwisho wa siku inaboresha usagaji wa mafuta. Wale vibonge sometimes ma cholesterol, ma sijui vitu gani yamezidi. Kwa hiyo hii juisi itakuwa rafiki kwako. Sasa tunafanyaje tupate juisi? Viungo. Namba 1, kikombe kimoja cha majani safi ya sukuma wiki. Kikombe kimoja cha majani safi ya sukuma wiki. Namba 2, vipande vitatu vya nanasi mbichi kiasi cha nusu kikombe. Vipande vitatu vya nanasi mbichi kiasi cha nusu kikombe. Hicho ni kitu cha pili. Na namba 3, tangawizi mbichi Ambayo ni kipande kidogo tu cha size kama cha kidole gumba. Kitangawizi kidogo, tusiweke tangawizi lingi sana kwa sababu kinakuja kisije kawa kero tena. Weka kipande kadogo tu ka tangawizi. Lakini namba 4, maji ambayo ni robo hadi nusu kikombe. Maji robo hadi nusu kikombe, yani kati ya milizi 100 mpaka milizi 150. Milizi 100 mpaka 100. Usiweke maji mengi sana ambayo yatasababisha hata virutubisho vikapotea. Weka kati ya milizi 100 mpaka 150. Of course, unaweza kaongeza tone la asali au ndimu kwa mbali. Unaweza kaongeza tone la asali au ndimu kwa mbali ili kuongeza nini? Ladha. Haya, tunatengenezaje juisi yetu? Let's go. Haya, hatua ya kwanza, tayarisha viungo vyako. Tayarisha viungo vyako hapo. Unatayarishaje? Osha vizuri ile sukuma wiki yako, tangawizi yako ioshe vizuri. Yeah? Lakini wanashauri sometime wakati unaosha ile sukuma wiki yako. Sasa kama umetoa kwenye sosi ambayo huna uhakika nayo, unaweza ukachanganya na chumvi kwa mbali wakati unaiosha. Wanasema chumvi huwa inasaidia kuondoa baadhi ya wadudu. Sasa kuondoa baadhi ya wadudu, hiyo ni sayansi. Lakini kama sosi ambayo umeipata hiyo nani, hiyo mboga yako ni bustanini kwako, maanake utakuwa unajua bustani yako haiko na makemiko. Kwa hiyo utafanya hivyo. Lakini pia nanasi lako utalimenya kama kawaida, utalimenya nanasi lako na utakata vipande vipande. Na kitu kingine, menya tangawizi yako na ikate pia vipande vipande. Hiyo ni hatua ya kwanza. Utazisafisha kisha utazimenya, utaziandaa. Hatua ya pili, saga kwa blender. Tafuta blender yako hapo chap. Then saga nanasi yako. Then kwenye blender weka sukuma wiki yako, weka nanasi na tangawizi kwenye blender. Ongeza maji kidogo. Ongeza maji kwa kiasi kidogo tu, usiweke maji mengi sana. Zile mizi 100 mpaka 150 utaongeza pale kwenye blender yako kulingana na size ya blender yako, utaangalia. Then hatua ya tatu, maana utakuwa umeshafungulia blender yako, umeshasaga, umehakikisha kwamba imesagwa mpaka imekuwa laini. Hatua inayofuata ni kuchuja au usichuje, kutegemea na wewe unapendelea nini. Kama unapendelea iwe laini sana, ichuje. Kama unapendelea iwe nzito nzito, of course pia inasaidia pia katika mambo ya tumbo. Wanasema fiber inasaidia kuchuja baadhi ya mavitu ya ajabu ajabu. Kwa kama unapendelea kupata na zile fiber zake, usichuje, iwe nzito nzito. Kama unapenda sana vitu laini basi utachuja. Okay, then sasa unaweza ukaongeza sasa ile nini? Ile ndimu au asali. Ukishachuja basi au ukishaitoa kwenye blender ndio unaweza kaongeza kidogo, tone kidogo tu la asali au ndimu kwa ajili ya kuongeza taste. Hatua ya tano, kilichobaki ni nini? Ni kunywa. I wish ningekuwa nayo hapa ningekunywa pa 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 pa. Sasa hii tunashauri unywe si zile dakika 30 toka umeiandaa. Kumbuka tunatamani tupate kitu fresh. Kwa hiyo ndani ya dakika 30 hakikisha umetumia juisi yako. Muda gani mzuri wa kutumia juisi hii? Of course, mida yote unaweza kutumia, kama ni asubuhi, kama ni mchana, lakini haishauriwi kutumia usiku sana. Haishauriwi kutumia usiku. Na kama utatumia usiku, at least basi iwe ni lisali moja au masaa mawili kabla ya kulala. Kwa sababu gani? Wanasema tangawizi na tabia ya kupandisha joto. Kwa sometimes unaweza ukashangaa usiku ule joto limekuzidi na ikakuletea tena mambo mengi kwenye usingizi wako. Wale ambao mnalala usingizi ukiota tu kidogo huwezi tena kulala, hii itakuletea disturbance. Lakini kwa mfano kama utakunywa asubuhi kabla ya kukifungua kinywa, inasaidia kusafisha tumbo na kuamsha mfumo wa mmeng'enyo. Kama utatumia asubuhi kabla ya kufungua kinywa, itasaidia kusafisha tumbo na kuamsha mfumo wa mmeng'enyo. Napomalizia, kama una jambo lolote comment hapo chini. Ikifika dakika 10 mimi nitakuwa ninakuaga. Haya, kama kuna sehemu hujaelewa, nimeenda haraka haraka, au na swali au na jambo lolote, comment hapo chini. Nikimaliza hapa na mimi nitakujibu au nitamaliza kipindi changu. Haya, kama utatumia asubuhi kabla ya kufungua kinywa, nimesema inasaidia kusafisha tumbo na kuamsha mfumo wa mmeng'enyo. Lakini mchana ukinywa kabla ya kula, kama ni mchana ukanywa kabla ya kula au baada ya kula, au baada ya kula, anasema inasaidia usagaji na kuondoa uvimbe tumboni. Inasaidia usagaji na kuondoa uvimbe tumboni. Kivipi? I don't know, kulingana na hizo component ambazo tumediscuss. Jamani, mimi ninaamini kabisa umeenjoy. Leo tumekuwa na vipindi viwili muhimu sana. Kipindi cha kwanza tumediscuss jinsi ya kutambua udongo tulionao manyumbani kwetu, na nimekuonesha njia rahisi kabisa mbili. Kama utazifanyia kazi na nitapata feedback, jirekodi ukiwa una practice, una test, niambie mwalimu, lile somo lako la udongo sasa hivi ndo nalifanyia kazi. Mtafute rafiki yako mmoja kurekodi, then nitumie WhatsApp kwenye nambari ya 0766 387914, 0766 387914. Nitumie video simple ambayo utakuwa una test udongo wako na nitafurahi sana. Lakini pia ukifanikiwa kutengeneza hii juice ya sukuma wiki, pineapple pamoja na tangawizi, nitafurahi sana pia ukishare kwenye WhatsApp yangu, nitafurahi na nitaenjoy kwamba nina mwanafunzi ambaye amefanyia practice. Rafiki zangu, mimi sijaona swali ila niliona kama kuna comment sometime pale mwanzo. Okay, wacha nizipitie kwa haraka haraka kama ninaweza kuona zina. Okay, anasema jana video ilikatika, it was a great session. Okay. So Gloria, nenda iko YouTube. Nenda YouTube, andika Ahazi Ngesi, utaikuta video yote full kabisa. Huenda labda ulikuwa sehemu ambayo mtandao haukuwa sawa ndio maana ilikatika, lakini video ilikuwa poa kabisa mpaka mwisho. Haya, anasema tupe madini, I'm eager, thank you. Karibu sana. Na mimi na enjoy sana kuona unatufuatilia. Yasinta anasema tupo rafiki. Safi sana, karibu sana. Then kuna mwingine anasema, mwingine anasemaje, mwingine anasemaje? Okay. Haya, huyu nimemjibu, anasema tupo tayari, nipo tayari, asante sana, kesho tutalifanyia kazi. Haya, nitafurahi sana kupata feedback zenu. Jamani, mimi niwatakia wakati mzuri na mimi nimeenjoy, kipindi kimekuwa murwa. Jambo la msingi, kama uko interested, tukushike mkono hatua kwa hatua jinsi unaweza kuanzisha bustani katika eneo dogo yenye kukusaidia kupata kipato cha uhakika. Tunasema 500,000 na kuendelea kila mwezi. Tuna program maalum ya kukushika mkono. Andika neno Ofa Program kupitia nambari ya WhatsApp 0766387914, 0766387914, au andika Ofa Program kwenye caption sehemu ya comment, then tutakuja kukuwekea namba ya WhatsApp. Then baada ya hapo tunaamini kabisa utaweza kupata mwongozo utakao kusaidia. Jambo la msingi, mwalike rafiki yako, jirani, mwambie akaribie Profitable Farm Instagram, lakini YouTube aandike Ahazi Ngesi. Haya masomo yanaendelea kupatikana kila siku, mara zote, muda wote ambako wewe utatamani kupata namna ya kuanzisha bustani katika eneo dogo. Niwatakie wakati mzuri na enjoy sana kwa muda wenu, kwa kutenga muda na kunifuatilia. Enjoy, tukutane wakati mwingine. All the best.